Jamani, poleni sana, poleni sana dada zangu. Sema mnavyolia hapa hadharani mkiwa na muhusika hapa mfiwa, mnakosea sana, maana hapa ni uwanjani. Mfiwa anatakiwa akae ndani, watu wote wanaokuja kumuona wamkute yuko ndani. Naomba msaidizane basi, mumbebe mpeleke ndani. Sawa, poleni sana jamani, pole. Najua msiba unauma, jitahidini basi mpeleke ndani. Msaidie kumbeba dadangu hapo, muingize hapo ndani. Watu wakija wanatakiwa wakute.
Kasimu! Kasimu, hivi ameniacha.
Pole, pole dadangu. Pole.
Kasimu, hivi ameniacha.
Pole dada, jitahidi. Pole.
Bibi ameniacha.
Da, afadhali Bro Steve wamefika. Kwani kuna nini? Bwana, hapa kuna msiba. Mchumba wake na Ngusa amefariki usiku wa kuamkia leo.
Wangu utaniwahi kweli?
Kwa nini?
Maana huko kuna bonge la foleni. Sijui kama utarudi saa hizi. Afu na mimi nataka nitoke na shughuli zangu.
Sawa, lakini mimi ni muhimu sana kuchota maji kwa sababu kuna nguo nyingi sana za kufua.
Haya, ila mi leo hili moja linatosha. Kama unataka mengine zaidi nitakusaidia kesho. Ah, Ngusa.
Steve.
Vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Safi kwema?
Da, bwana, kwema ndugu yangu, kila kitu kimekuwa. Ah, Steve, mimi sikai bwana, mimi na haraka zangu ndugu yangu.
Ah, Ngusa, hebu karibu bwana ukae.
Ah, mimi sikai Steve, wewe njoo nikwambie kitu. Kila kitu kimekaa sawa. Tumshukuru sana Mungu ndugu yangu. Unajua nini? Nimeenda nimefanikiwa kufanya interview vizuri, nimepata ajira.
Bwana nikupe hongera sana.
Asante bwana, na wewe hongera maana umefanya sana maombi.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua kijana, unapopata ajira unaepuka na vishawishi vingi
Kabisa Steve, kabisa.
na unaanza kuwa rasmi fundi kwa ajili ya kulijenga taifa.
Ila nimekuja kuchukua familia yangu, yaani mchumba wangu na mdogo wangu, niende nyumbani kwa sababu kuna hela nimeachiwa kidogo, nije kuachia familia afu niende kule niwapatie, alafu wewe tuje tuzungumze tu tunafanyaje kabla sijaondoka.
Karibu kwanza tukae Ngusa, tuzungumze. Karibu kae.
Ona kama hivyo Steve, nawe tutazungumza bwana, mimi na haraka.
Kaa Ngusa.
Bwana, interview inaenda vizuri ndugu yangu, Mungu yu mwema. Nimeonekana nitakuwa mchapakazi mzuri sana kwa sababu ya interview nimeifanya vizuri.
Nikupe hongera sana ndugu yangu kwa kufanikiwa kupata ajira.
Kweli nashukuru sana ise.
Maana kwenye nchi yetu bwana, swala la ajira limekuwa changamoto. Sasa hivi kama serikali imeamua kuweka nguvu kwa vijana, hii itapunguza hata masuala ya uhalifu.
Nashukuru ndugu yangu, nashukuru sana.
Ila kuna tatizo.
Tatizo
Dada yako alikuja kuniaga, kuna mahali ameenda.
ndio kapata tatizo.
Inavyosemekana mke wako alikula chakula chenye sumu ambacho kilipelekea kusababisha kifo.
Yaani hapo mi sijakuelewa Steve rafiki yangu. Mke wangu kala chakula chenye sumu amefariki au yani mimi sijakuelewa? Zungumza vizuri bwana.
Ngusa, kufariki ndio kifo, na aliyeshiriki ni baba yake mzazi Mkojani, hivyo yuko kwenye mikono ya sheria.
Ndugu yangu bwana, mimi nashindwa hata kuelewa yani. Sasa kwa nini inakuwa hivi? Yani kwa nini huyu Mkojani kaamua kumwekea mke wangu mtoto wake kabisa chakula chenye sumu? Na wewe wakati anamwekea, mimi si nilikwambia ukae naye hapo, ulikuwa wapi? Mbona umefanya vitu hivyo bwana? Nani rafiki yangu eh?
Ngusa, nilijitahidi sana kutafuta kwenye simu lakini sikufanikiwa kupata.
Mimi simu nimeibiwa, nilipofika tu mjini simu nimeibiwa. Lakini mimi nimekabidhi familia yangu, si nikukabidhi wewe.
Sikiliza Ngusa, nikwambie, Mungu yeye ndo anajua maisha yetu, na kama yeye mkeo leo ametuacha, na maana na sisi kesho tunafuatia.
Kwa hiyo mimi swala limeniuma sana bwana rafiki yangu. Yaani mimi nimekuwa sina tofauti na mshumaa ambaye namulikia wenzangu ingali mwenyewe nateketea. Kwa sababu kila nikipambana naona mimi ndo naumia, matatizo yangu ya moyo linazidi.
Amna.
Wewe unajua hapo kwenye moyo tayari unaniuma.
Sikiliza Ngusa, sikiliza,
Mke wangu unajua ninavyompenda, lakini hamna, mimi haja ipo.
haina haja ya kufika huko.
Yaani sasa mimi kuna faida gani kwenda kufanya kupata kazi afu mke wangu anafariki?
Sikiliza Ngusa, nisikilize ndugu yangu, mimi ndo rafiki yako wa karibu.
Mimi swala limeniuma sana bwana.
Sasa ukianza kupaniki nitashindwa kukupa maelekezo mengine.
Sasa
Hebu vumilia, we ni mwanaume, matatizo yameshatokea.
hamna maelekezo.
Ukisema uondoke unaenda wapi? Ni bora ukapiga moyo konde, mimi nitakupa maelekezo yote. Kwanza hata kaburi la mkeo hujui lilipo. Hebu tulia kwanza. Pole sana rafiki yangu Ngusa.
Mimi nimeumia, basi poa, mimi niache tu nionyeshe alipozikiwa basi bwana.
Sikiliza, nisikilize Ngusa. Naomba unisikilize kwanza. Unajua katika ulimwengu kila mtu atakufa. Sisi wote ni wapitaji, hakuna atakayebaki. Kama yeye ameenda na sisi wote tutamfuata.
Sasa ndugu yangu Steve bwana, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Katika ya maisha, cha kwanza jifunze kumtegemea Mungu katika mihangaiko yako ya kila siku. Sawa sawa?
Sawa ndugu yangu.
Maana maisha ya siku hizi jinsi yalivyo Steve, aliyekuwa nacho anatafuta na aliyekuwa hana anatafuta. Hii maana yake tupende kujituma, maana usipojituma utatumwa, utatumikishwa, mwisho wa siku na wewe mwenyewe utatumiwa, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo mimi nimekuja kukuaga, maana kesho naondoka asubuhi sana. Naondoka na mdogo wangu Tete. Mimi siwezi kumwacha kwa sababu hapa sasa hivi tayari Kumeshaharibika, wasije huyu naye wakamua kama mchumba wangu. Sawa? Mimi mshahara wangu wa mwezi wa tatu nitakutumia kwanza wewe ufanye biashara zako ndogo ndogo, mshahara wote. Kwa sababu mimi kazi napokea mshahara 1,200,000. Sawa? Hiyo najua wewe inaweza kukusaidia we ndugu yangu. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nikifika kule ndugu yangu mambo yakiwa vizuri zaidi Steve, nitakuita kule uje na shemeji kimaisha, mkae kule, Mungu atasaidia tu, tukiwa karibu hivi rahisi kushikamana tena, sawa?
Nimekuelewa sana ndugu yangu. Kwanza mimi nikupongeze kwa hatua nzuri sana ya kushinda kwenye interview yako. Lakini pia jambo kubwa linalonisikitisha ni wewe kuondoka mbali na mimi. Nishakuzoea rafiki yangu, tunapambana wote, tunatafuta maisha, chochote tunachopata, kiwe kidogo kiwe kikubwa ni cha kwetu. Lakini naamini unyonge wangu hautakuwa mkubwa kwa sababu huko unakoenda pia unaenda kutafuta. Kwa hiyo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akulinde huko unakoenda, akujalie kwa kila unachokifanya. Lakini pia ukamtunze dada yako bwana.
Hilo tena. Huyu unajua tu walishinda kuendelea kwa sababu hela hakuna. Lakini lazima asome bwana, aje kuwa hata rais wa kike, ana akili sana huyu. Aya, mwage kakako twenzetu.
Kasivu sisi tunaenda mjini kwa heri eh.
Katulie, una magari huko.
Huyu bwana atatulia, naenda kumsomesha huyu. Tunajua alibaki nyumbani sababu ya hela tu. Ayo, baki salama ndugu yangu.
Basi sawa, karibuni sana bwana.
Ayo.